Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Saidi Nanga, ni mkazi wa Manzese Chakula Bora. Kwanza niipongeze serikali kwa kuunda hii kamati, ila nitoe rai moja. Bahati mbaya sana katika nchi yetu mambo mengi huwa yanapotokea yanaendeshwa kimiemko, yanaendeshwa kisiasa. Hii kamati sio kamati ya kwanza kuundwa. Nakumbuka kuna jengo liliporomoka pale maeneo ya Posta, iliundwa kamati kipindi kile, nakumbuka waziri mkuu akiwa Edward Ngoyai Lowassa, sasa hivi ni hayati. Nini kilitokea? Kamati imeundwa, hatukupata mwelekeo, hatukupata mrejesho, hatukupata taarifa. Mpaka leo linakwenda tena kuporomoka jengo lingine Kariakoo, tunaambiwa inaundwa kamati. Sasa isije ikawa ikitokea matatizo kuna watu wanatakiwa waendeshe maisha kupitia hizo kamati. Hapana, tunatakiwa tukiunda kamati ije na mrejesho. Kamati ya Edward Ngoyai Lowassa mpaka leo hatujui imepotelea wapi na imeshindwa kutoa majibu. Leo waziri mkuu tena anaenda kuunda kamati nyingine, maana yake anaunda watu wengine, na hiyo kamati inaundwa inakwenda kutumia pesa za Watanzania. Watanzania ambao sasa hivi maisha yao ni magumu, wanakwenda katika matatizo mengi sana. Tunawaomba kama serikali imedhamiria kweli kuunda kamati, ikaunde kamati na ije na mrejesho. Hatuwezi tu tunaunda kamati kamati kamati, mrejesho hakuna, matokeo yanaendelea kutokea. Kwa hiyo kwenye hili nilikuwa namuomba waziri mkuu, ninaamini Majaliwa ni mtu makini, ni mtu mwenye weledi na huwa anajiamini katika misimamo. Kwenye hili kupitia kamati yake, tunahitaji kamati iliyoundwa kupitia Kariakoo ije na majibu ya suluhu, nini kifanyike Kariakoo ili madhara yasije kutokea tena.